Gilly Bonny Online TV.
Yaliyotendeka kiwilaya, kijimbo, lakini pia kila kata. Katika kata ya Ushokola, Mheshimiwa Sakaya 2016-17 alikamilisha vyumba vitatu vya madarasa katika shule ya msingi Ushokola, na mwaka huo 2016-17 aliweka umeme katika shule ya sekondari ya Ushokola ambayo watoto wetu wa hapa Usindi ni wanafunzi katika shule hiyo ya sekondari. 2017-2018 alikamilisha pia vyumba vitatu vya madarasa katika shule ya msingi Ushokola. 2018-19 alipeleka fedha kukamilisha vyumba viwili vya madarasa katika shule ya msingi Mwamashimba kijiji cha Imara Upina. Mwaka 2019-2020 alileta fedha katika shule ya msingi Isanjandugu kukamilisha choo cha walimu matundu mawili. Lakini mwaka wa 2019-2020 alileta fedha milioni 2 kujenga nyumba ya mashine mradi wa wanafunzi shule ya msingi Usindi ambayo iko hapa inaonekana. Mwaka huo pia amesaidia vijana wa bodaboda kuwapatia leseni katika jimbo zima vijana 120, lakini kwa kata ya Ushokola peke yake waliopatiwa leseni ni vijana 20. Hali kadhalika amesapoti vikundi vya wajasiriamali ambao walikuwa wameshasajiliwa. Ushokola kikundi cha Tuleane aliwasapoti milioni 2, kikundi cha Maendeleo milioni 2, kikundi cha Amani shilingi 500,000, kikundi cha Waku shilingi milioni 2 na kikundi cha kina mama Imara Upina shilingi milioni 2. Hali kadhalika wakati Mheshimiwa Sakaya anaingia katika nafasi ya ubunge, ikumbukwe hapa Usindi wahudumu wetu wa afya walikuwa wanaishi katika nyumba za kupanga ama katika kota za walimu. Alianza na halmashauri ya wilaya akaomba fedha jumla shilingi milioni 15 ikakamilisha nyumba ya wauguzi katika zahanati ya Usindi. Lakini pia miundombinu za afya kwa jimbo zima zilikuwa chakavu na wilaya kwa ujumla ya Kaliua, hali iliyomsukuma Mheshimiwa Sakaya kuomba fungu kwa waziri wa afya na zikatengwa milioni 10 kwa ajili ya ukarabati wa kila zahanati katika jimbo zima la Kaliua na wilaya ya Kaliua. Upande wa michezo, Mheshimiwa Sakaya ameleta vifaa vya michezo. Usindi alileta mpira kwa vijana, Isanjandugu alileta mpira kwa vijana, Ushokola mipira miwili na jezi pea mbili, Chipukizi FC ya Ushokola mipira miwili na jezi mbili, pamoja na 150,000 za kujikimu katika mashindano. Yoso Ushokola alipata mipira miwili na jezi mbili na shilingi 100,000, lakini pia Kenta FC walipata mpira mmoja, Lelin FC mpira mmoja, Pozamoyo jezi na mpira mmoja, Mama Shimba shule ya msingi walipata mpira mmoja. Waheshimiwa wananchi wa Usindi, Mheshimiwa Sakaya aliendesha mafunzo ya shamba darasa kwa ajili ya kilimo cha kisasa cha mihogo kwa mbegu ya kisasa. Kila kata walishiriki wananchi wawili. Kata ya Ushokola alishiriki Anthony Kabuzu na Athmani Mkambati. Sambamba na kuendesha shamba darasa ambapo alileta wataalamu kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine. Pamoja na hatua hiyo, lakini pia aligharimia mbegu kuitoa Kigoma kwa wale walioweza kununua. Yeye alifuatilia na kuisafirisha kuileta jimboni Kaliua. Wananchi wa Usindi, upande wa huduma za imani pia amechangia harambee mbalimbali ikiwemo ukarabati wa kanisa la Moravian Ushokola, ukarabati wa kanisa la TAG Ushokola na kurekodi kwa kwaya ya Ushokola. Halikadhalika harambee ya kurekodi kwaya ya Ushokola wamerekodi mara mbili. Waheshimiwa wananchi, amechangia pia ujenzi wa ofisi ya serikali ya kijiji Sanjandugu. Upande wa miundombinu nimeshaeleza, lakini pia anaendelea kuisimamia mamlaka ya barabara za ndani ya halmashauri TARURA kuendelea kukarabati barabara zetu za ndani. Ndugu zangu wananchi, pia ameendelea kuisimamia serikali kupitia chombo cha ujenzi wa barabara za mkoa TANROADS kuhakikisha inafunguka barabara ya kutoka Ushokola kwenda Lumbe na kwenda Ukumbikakoko.
Kwa mambo ya msingi yaliyonifanya kama Sakaya nitamani kugombea jimbo, nikawaambia mimi najiamini, mimi nina uwezo, nina elimu na chama changu cha Kafu kinanithamini sana, kina uwezo wa kunifanya mbunge wa viti maalum miaka yote nitakayopenda. Lakini nikawaambia katika kutumikia mkoa wa Tabora kwa miaka 10, wilaya ya Kaliua nimeguswa na mambo mengi. Ni wilaya ambayo kwanza watu wake walikuwa wanaonewa sana, watu wake walikuwa wanatengwa kama mafungu ya nyanya, watu wake walikuwa wanakandamizwa. Na niliwaambia ukienda maabusu ya Urambo vijana wa Kaliua wameshonana kule. Nikawaambia ukienda polisi Kaliua vijana wamejaa kwa kesi ndogo ndogo. Nikawaambia Kaliua tunao wakimbizi wako pale Ulyankulu, wanaishi vizuri, wana maji, wana umeme, wana kila kitu. Ukija kwa mwana Kaliua, mzaliwa wa ardhi ya Tanzania, anaishi kama mkimbizi ndani ya nchi yake. Haki sawa kwa nani? Nikawaambia nimetamani, nimeguswa kwa moyo wangu, wala sikutumwa na mtu. Natamani niwakomboe wana Kaliua, natamani nikomboe jimbo la Kaliua, natamani niwatumikie Kaliua kama familia yangu, niondoe udhalimu uliokuwa umezidi, niondoe ubaguzi uliokuwa umezidi, niondoe kukandamizwa kwa watu kulikuwa kumezidi, nilete mabadiliko Kaliua yetu, kila mtu ajisikie yuko ndani ya ardhi ya nchi ya Tanzania. Tunaosema tuna amani, tuna uhuru kwa ajili ya Tanzania wote. Haki sawa kwa nani? Ndugu zangu wana Usindi, leo nasimama tena mbele yenu nikisema kwa miaka 5 ya uongozi wangu, kwa yoyote mwenye miwani ya kioo ameona mambo yaliyofanyika Kaliua. Kwa yoyote mwenye macho ya kioo ameona kazi zilizofanyika, lakini kwa yule wenye miwani ambao hawezi kuona chochote, haki sawa kwa nani? Leo Kaliua, namshukuru Mungu, Kaliua ina amani. Kaliua watu wameondokana na fitina, wameacha kujenga majungu, wameacha kusengenyana, watu wanaishi kwa amani. Uongo kweli? Watu hawana hofu, walikuwa wanaogopa. Hata watumishi wa umma walikuwa wanasema kufanya kazi Kaliua uwe na moyo. Leo kiongozi mmoja anaamua simtaki huyu mwalimu, anaondoka. Simtaki mtumishi wa afya, anaondoka. Simtaki mtendaji, anaondoka. Watu wanafanya kazi, roho ziko juu juu, kwa sababu ya kiongozi mmoja tu ambaye anatawala na sio kuongoza. Niliwaambia wana Kaliua na kwenda kuwaongoza, siendi kuwatawala. Iko tofauti ya kutawala na kuongoza. Kutawala unakuwa wewe ndio juu, wengine wote wako chini. Unaweza kupita juu ya vichwa vya watu kwa sababu unawatawala. Kuongoza unawachukua watu kwa pamoja, unakwenda nao hatua kwa hatua. Leo Kaliua, maendeleo yote tuliyofanya Kaliua tumeyaleta pamoja. Mmesomewa miradi hapa ya kata ya Ushokora kwa utawala uongozi wangu miaka 5 Kaliua, kama mbunge ninayejitambua, mbunge niliyewajibika, mbunge niliyetamani Kaliua inayosonga mbele. Na niliwaambia wimbo wetu ni mmoja, Kaliua maendeleo, maendeleo Kaliua. Hakuna cha uvyama, hakuna cha udini, hakuna ukabila. Haki sawa kwa nani? Ndugu zangu wana Usindi, leo mmesomewa miradi ya kata moja ya Ushokora. Kila kata yamefanyika kama haya, kila kata kwa miaka 5 hakuna ambako Sakaya hakuweka alama.
Hakuna ambako hakuna mradi wa maendeleo. Kila mtu, hata nikiwa sipo, yale niliyoyaacha yanabaki yanaongea kwamba Sakaya alifanya. Haki sawa kwa nani? Wale wanaokuja hapa wanawalaghai, wanawadanganya, Sakaya hajafanya kitu. Ndugu zangu wapuuzeni, ndugu zangu wadhaurini, mwapuuze kwa kuwa yaliyofanyika yako juu ya ardhi yanaonekana, hayako juu mbinguni wala yako chini ya ardhi, yanaonekana, na mwenye macho haambiwi tule. Haki sawa kwa nani? Ndani ya miaka 5 ya Sakaya, miaka 5 yaliyofanyika ni zaidi ya miaka 20 iliyopita. Ndani ya miaka 5 niliwaambia kina mama wa Usindi, niliwaambia kwa nini nimetamani jimbo. Wakati naomba kuwa mbunge wa Kaliua, wilaya ya Kaliua, kwa mwezi mmoja tulikuwa tuna kina mama wanapoteza maisha kwa uzazi zaidi ya 15 kila mwezi. Niliwaambia, nikawaambia wilaya ya Kaliua kielimu tunashika sifuri, tumekuwa wa mwisho kitaifa kwa miaka 3 mfululizo, 4. 2012 tulishika mkia kitaifa Kaliua, 2013 tukashika mkia, 2014 tukashika mkia, 2015 tukashika mkia. Nikawaambia ni aibu kwa wilaya ambapo wazazi wanalima karanga, tunalima mahindi, watoto wanakula vyakula vya asili, wanakula msusa, eti shuleni tunakuwa wa mwisho. Haiwezekani. Ndugu zangu, nikawaambia haiwezekani kina mama wa Kaliua wanapoteza maisha kwa sababu tu ameleta kiumbe duniani. Haiwezekani. Leo nawaambia kwa miaka 5 tuliyofanya kwenye afya ni mengi, tena ya kujivuna. 2015 tulikuwa hatuna hospitali ya Kaliua, na nyie mnajua wengi tulikuwa tunapata huduma pale mission, gharama zake ni kubwa, wengi hawawezi kumudu. Operation ya uzazi 200,000, wengi wao walikuwa wakiambia operation wanakimbilia nyumbani, dawa za kienyeji, wengi wao wanapoteza maisha. Haki sawa kwa nani? Lakini mtakumbuka 2015 tulikuwa na kituo cha afya kimoja Kaliua nzima, kile cha senta pale Kaliua, lakini kwa miaka 20 kilikuwa hakina hata kitanda kimoja. Kitanda kulikuwa hakuna hata kimoja. Nilivyokuja kushukuru niliwaambia, nikawaambia wana Usindi, wananchi wa Kaliua wamezoea mbunge akishinda anafanya sherehe, anachinja ng'ombe, anachinja kuku, anapika ubwabwa, watu wanabebwa kwenye magari kama magunia. Peleka Kaliua ukale sahani moja ya ubwabwa, umeshinda ubunge. Nikawaambia wananchi wa Kaliua kila kitu, kila mahali niliwaambia, na Usindi nilisema pale chini ya mti, nikawaambia ndugu zangu, uongozi wangu ni tofauti. Shida ya wanakaliua sio sahani moja ya ubwabwa. Shida ya wanakaliua sio kipande cha nyama. Shida ya Kaliua, ziko shida za msingi ambazo wanatakiwa wazitatue, sio kupewa sahani moja. Tena sahani moja anakwenda kula baba au anakwenda mama, watoto wote wako nyumbani, na akirudi nyumbani bado chakula anahitaji. Nikawaambia, nilipiga hesabu kama Sakaya, nikapiga hesabu ya kufanya sherehe kwa kila kata kupata watu 10, lakini tuchukue watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, walimu, manesi. Sherehe ya watu wote hiyo inahitaji milioni 12, milioni 12. Nikawaambia Usindi, nataka kwenda kununua vitanda. Siwezi kushuhudia kituo cha afya kina mama anajifungulia chini, siwezi kufanya hicho kitu. Huku napika ubwabwa. Nikasema biashara hiyo sitafanya. Nikaambia nakwenda kununua vitanda, na nikanunua vitanda 12, viwili vya kujifungulia, 10 vya kulaza kina mama pale kituo cha afya.
Nikawaambia wana Usindi na wengine wote, sherehe ya ushindi wa Sakaya tunakwenda kuifanyia kituo cha afya wote kwa pamoja. Haki sawa kwa nani? Kwa wale waliofika kituo cha afya tangia 2016 nimenunua vitanda 12 nikaweka pale, tukapanua jengo la mama na mtoto tukaweka pale, tumejenga jengo la upasuaji. Leo kituo cha Kaliua ni kituo cha mfano, kituo cha kuigwa. Kina mama anajifungulia pale kwa heshima zote. Haki sawa kwa nani?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.